Konene episode 102.
Iko Nini.
Alafu hii episode jo tumeamua, sinajua, to have like a visitor. So hii si interview, unajua.
Yeah.
Hii tu ni ile tuna hii sasa ndio naweza sema the real hanging out.
Yeah.
Huyu ndio ule msee kama ulikuwa na watch our first live, ule msee alitokeaga na yeah.
Kidungi. Alitokea na kitukutukutu.
Yeah,
Mguu ya kuku.
Wakina nani wanaziita nini?
yeah.
Wakina Wakadinali.
Atututuntu. Hata sikumbuki jo. Yeah, jo, so yeah,
Kituktuktuk.
Ah,
hicho.
Yeah.
So tuko na Mr. Alex Red, one of the like biggest supporters wa Iko Nini.
Mazee.
So tuko tumesema tutagongana akiwa Nairobi.
Yeah.
So tumegongana. So Alex Red jo, Nairobi nakupelekaje?
niaje niaje. Man, life is good, man. Na appreciate Nairobi vi deadly sana.
Yeah. Yeah.
It's good to be back.
Yeah. Hii kam kila mwaka lakini ama zi.
No, actually, hii ni my fourth time back.
Yeah. Na umekuwa majuu since 05.
Since 05.
Wow.
So 17 years.
17 years. So kuja like after every 4 years.
17 years. So the first time nilirudi back ilikuwa after 6 years.
Yeah.
Nimekuja 2010, alafu 2016, 2018, alafu saizi nimerudi tena.
Yeah. Yeah.
But na come back deck tena.
Yeah.
So itakuwa more frequent.
Oh.
Juu nilikuwa grad school na hizo vitu zote.
Oh, lakini hizo gap zilikuwa big hivyo? Oh, juu chuo.
Juu ya chuo, mostly juu ya chuo.
Oh, okay. Lakini saizi at least ushamada chuo, eh?
Nishamada chuo saizi.
Kwanza kwa
Nimegraduate actually a month ago.
ulikuwa place gani?
Eh?
Ulikuwa chuo wapi?
Nilikuwa chuo University of Iowa, Hawkeyes.
Oh, unajua ni muhimu cause baadaye ni za kuletea shida. So ni poa at least vile umesema ukienda IBC uko like what iko nini?
Yeah.
I said it.
Unaweza pull the records.
Yeah, jo inaweza baki imeleta story. So lakini before tuanze, acha tu remind wase, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Ni kweli.
Kama huja subscribe jo, unajua bado inasemekanaga kwa zile records za Iko Nini.
Yeah, kuna percentage kubwa sana wase wana watch tu na waja subscribe.
Yeah. Like over 47%.
Yeah.
Yeah, I watch.
It won't cost you nothing. Just subscribe, hit the bell.
Yeah.
Ndio tukitoa.
Si ndio jo?
Kujo kuna wase pia ulalamika, oh, sikuwa najua leo kuna live. Na si
Yeah.
Yeah.
usema. Yeah.
Kama subscribe.
Nina help na algorithms pia.
Yeah.
Si ndio jo? So changamka, alafu vile tuko episode 103 bado ina sponsor.
So
102 ina sponsor, which is this is special, man.
yeah.
Tukosagi sponsor jo. Siku hizi ni aje?
Yeah.
Lakini wachekinika ma live zinaanza ku affect ma sponsorship nini? Watu wa sponsor sasa hivi. Msifanye tuache live jo. Jo, so tunatafuta ma sponsors kama kawaida, tunajua kuna namba ya M-Pesa hapo, kuna till number pia, bakini imechangamka. Lakini sana vile tumesema jo, leo tuko na Alex Red, so tunataka tubonge juu ya vitu kadhaa zile zime happen worldwide. Alafu jo buda jo, iza jo, issue yako inaenda kuwa dark kiasi, because I think tunaanza kuanza na stories za wasee kudedi jo.
Niaje? Kwa nini? Oh.
Like the first thing imehappen hii weekend ni for the first time ushatumia expressway ya Nairobi.
Yeah, nimetumia once.
Yeah. Alafu Nairobi iko aje?
Iko poa sana. Me, I'm loving it. I think trajectory Nairobi inaenda.
Si ndio? Yeah.
I just see great things coming up. So, of course, kuna vitu minor tunafaa ku change, but overall, mi Nairobi inanibamba mbaya.
Funny enough.
Yeah.
Funny enough, the current Nairobi vile inakaa, Alex anaweza kuwa naijua kutuliko.
I mean, I'm having the time of my life.
Yeah.
Unajua, mimi sijatoka kwa hii.
Yeah. Oh, kutembea tembea sana.
Mara ya mwisho nilitoka ni ile shoot ya last week.
Yeah.
Yeah. Maana Nairobi na change fast.
But it looks beautiful.
Yeah.
As in, mi kitu funny ni sijatumia expressway yenyewe, lakini of course unajua nimekuwa Mombasa Road nikiangalia nikiona hizo manini ma intersection and what, and it looks good.
Ah, it's a beautiful place. Yeah. Yeah.
Najua. Lakini sasa vile nilikuwa nasema the first death ime happen hii weekendi, na huo msee apparently alikuwa drunk, alafu yeye hakusurvive. Alafu kuna dem alikuwa kwa ile toll station, ni dem like ni sister msee fan wa Iko Nini, msee fulani anaitwa Arnold Wafula.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Arnold jo iza
Damn. Pole pole.
Iza sana.
lakini sistaki aliumia but yuko poa.
Uko poa.
Ana recover at home, which is a good thing.
Okay. That's
But I think like tuna need to take your opportunity jo. Unajua US, I feel like consequences za drunk driving were more,
Where?
kwa
si ndio?
Where?
severe.
Yeah.
You're serious. They do not play around with that shit.
Yeah.
So, yeah.
Because I feel like Kenya hiyo ndio shida iko.
Yeah.
We don't take it seriously. Like wasee ushikwa, unaona kaule mse ilikuwa ni like kwa news ilikuwa funny.
Yeah. Yeah.
Kumkala mse alikuwa drunk kabisa anaambia makarao sijui what
Oh.
Yeah.
and ili make news, and I'm sure that guy is somewhere free, never spent like a day in jail.
Drunk. Driving again.
Yeah, driving again.
Yeah, nilicheck hiyo clip ya msee.
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah, ilikuwa funny, but yeah, hizi ni issues zinafaa kuwa addressed.
Yeah. Because you end up like maiming, killing innocent people.
Yeah.
Because unacheki kama hiyo kitu ile vile ili happen, mandai zimepark hivi, unacheki land juu ya ndai ingine. Hiyo ndai I hope hakukuwa na mtu kwa hiyo back seat.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo.
Kuna hiyo, kuna zile story mi usikiaga, I don't know how true this is, but unapatagaga watoi, sijui watoi wadosi wamekoza accident na gari, and then badala wao ndio wachukue responsibility, buda wao anapigia kamse fulani,
So Yeah, buda wao.
Yeah.
ambia enda place fulani utapata gari hapo, wewe ndio utasema wewe ndio ulikuwa na drive, just like that.
Yeah. Yeah.
Siku hizi unajua wali come na term mpya ama psychologists wanaita the syndrome of affluenza.
Yeah. Yeah.
So yeah, the affluent.
Oh, the affluent. Yeah.
So you can be so privileged that ati unaweza enda ukawaka ukakata maji ukakumtiaji huko nje upate aksika hiyo, alafu vile Zaka anasema budako
Yeah.
Buda.
anakuja na kutoa, ukienda hata Itiko wanasema huyu msee ako na hiyo affluenza.
Yeah. Yeah, 'cause ni sad sana. Unajua ile kitu, like everyone anajuaga mu doubt religion sana.
Yeah.
I don't think ni news to anyone, but like I remember when I saw that accident, and that's the first thing that happened to me, like ili play even a bigger role in my doubting of religion, because I'm trying to imagine like all these innocent people, while they've done nothing wrong, they followed all the rules.
Yeah. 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 Yeah.
Udem, she just got a job, she went to work, sindio?
Yeah.
Ase wako kwa hizi ndai za mbele, they've done nothing wrong. Someone else just comes from huko, whether drunk or sober,
Yeah.
Yeah.
comes from huko and ends up on top. Una dedi for something you had nothing to do with.
And then a painful death.
Yeah.
Because ka ingekuwa ni ka vile hawa sio believe they are going to a better place.
It's very unfortunate.
Yeah.
Let me go to a better place
In my sleep.
in my sleep. See it a painful death hivyo.
Yeah, yeah.
Mi better place ni hapa hapa.
Yeah, cause yeah, better place ni hapa jo.
Yeah, I'm
Yeah, yeah.
Hiyo story ingine jo.
hiyo ingine wagani yao.
Yeah.
Hiyo kasomewa tu na Mickey Mouse huko mbali.
Because me better place, mwambiaga say I'm yet to find a better place than being in between a woman's thighs.
Yeah, place noma.
Sijai a better place kushinda hapo
Yeah.
Eh?
jo. So lakini vile tumesema show inaanza vidak, because after hapo tunaenda SA.
Yeah.
SA mmesikia watoi 22 walipatikana wamededi kwa club.
Sijasikia story bado.
Watoi 22.
Club.
Alafu ukisikia hivi, guess age
Yeah.
18 to 21.
13 to 17.
Whoa, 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 whoa. What kind of club is
Club.
Club.
that?
Watoi. Alafu unajua SA kuna hii wave ya shisha. Sijui kama unajuaga hivyo.
Mm-mm.
Unakumbuka vile Kenya at some point kulikuwa na wave ya shisha.
Yeah.
Yeah.
Wasa walikuwa na smoke.
Yeah.
SA iko on that bullshit saizi.
Yeah.
Alafu it's something that they
Yeah, si unakumbuka hata vile ilikuwa hapa, ilikuwa some, it's, yeah, some shit to be proud of.
Yeah. Yeah.
si ndio?
Yeah.
Sa hiyo like the worst thing unaweza do to, because hiyo shisha waga ni tobacco, si ndio?
Ni tobacco, and
So, yeah.
Yeah.
funny, I think nilikuwa nasoma study fulani. I think ni 20 times much heavier than tobacco ya kawaida.
Yeah. Yeah, the cigarette.
Ninaenda straight to the lungs.
Yeah.
So ukichapa shisha unaisikiaga immediately ishafika kwa kichwa. Yeah, ni direct route.
So SA, it's actually a thing. Like wasaki make dough every Friday wako pale.
Yeah. Inauma.
Wanavuta.
And then hauwezi jua zile impurities ziko ndani ya hiyo shisha.
Yeah.
Juu hata juzi Kuzo alisema tulete shisha kwa hao. Apparently unaweza hata order.
Yeah.
Msaka kuja akai set up. But kwa ile chupa badala kuweka maji ilikuwa ni gin.
Because I think Kenya ilikuwa banned in public. Yeah. Kenya ilikuwa banned in public.
Nikauliza Kuzo story gani?
Yeah, Kenya ilikuwa banned in public. That's why I think unaweza haikuwa
Ilikuwa? Oh.
Oh, yeah.
Oh.
allowed kuniniwa. Lakini sasa cheki jo, ani watoi.
Yeah.
So vile I think vile umesema inaekwa vitu.
Yeah, of course.
So inakaa watoi wali inhale tu.
Yeah.
Yeah.
Watoi wali dead, watoi 22.
Kwanza mkiwa young, unajua influence iko ya kusema, oh, wacha tu lace shit up na kitu ingine.
Yeah.
Wewe hujui nini imewekwa huko, umekuja umevuta jo, story yako imekatika hivyo.
Yeah.
Ni sad.
Fentanyl.
Na nikumbusha ile Reza, inakuanga ni Reza na kina Mos Def, it's 10 p.m., where the fuck your seeds at?
This is
Like it's actually scary. Like we try kumagine mtu iko 13 anadu nini kwa club?
Inauma.
Ati walikuwa na celebrate kumaliza exam.
Man,
Which fucking exams are this? Like unaenda kucelebrate.
mwafu, lakini si hata si tulikuwa tunaendaga dunda tuko hizo ma age, ma jam session.
13.
But ulikuwa unamaliza 8.
Lakini tuko naenda jam session ilikuwa daytime, si ndio?
Yeah. 2 to 8.
Daytime, yeah.
Hauwezi onekana gizani zaidi ya hiyo.
2 to 8.
Kwa sababu watu wali I think walikuwa wanapatikana huko ma 4 am.
No, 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 no. Hiyo ni uncalled for.
Alafu walidedi jo, unatry kuimagine hiyo like alafu in Africa unajua kuna zile vitu siko baya, lakini kwenyu nikisikia kama juu unajua majuu I think imefika level death imekuwa normalized, ndio like
Yeah.
Of course.
And yeah.
sudden death more than sisi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sisi inakuwaga si sudden death, either umekufa na njaa, unajua njaa itakudedisha.
Mtang'ang'ana. I know hatuwaiko tunacheka, but hakunaga hiyo element ya sudden death.
Yeah.
So hata hii jo amededi hivyo. Hiyo story imeni depress mbaya sana.
Mwaf, na hii shit ya prayers and thoughts unafikiriagaje kuhusu? Ukisikia story kai.
I think ni tushaijoke juu yake, ah. Unajua yani.
Yeah.
Yeah, like, hey, see, like, yo, personally nisanikatia ati niko in a tough situation, alafu thoughts and prayers kwa msee itanikatia.
Unaniambia
If I'm a single dude alafu dem tako like, at least kuja univulie ngozi.
Yeah.
No, that really shows you're in my, yeah, I'm in your thoughts. Yeah, make me wish me a quick recovery jo.
Bas, this is the heaven I can get used to. Mm?
Lakini hii wave ya nini, mnaifilaje hii story ya vile wasee feel like, 'cause toi, I think they study the adults, so if they see, 'cause your place, I think Kaskorong alirecover hizo nini za shisha,
Of course. Mm.
Yeah.
so inaweza kuwa maybe kitu iliwekwa hapo alafu aka overdose. So unajua ukiweka akina heroin is a smokiwa, si ndio?
Wanafaa kuipeleka kwa nini? Yeah, of course.
Akina meth.
Hata fentanyl.
Fentanyl. I think fentanyl is the hiyo ndio the most popular.
Na saizi hata kuna, first of all, kuna variation nyingine ya fentanyl saizi inaitwa carfentanil. Usually inatumikaga na ku tranquilize elephants. That shit is 1,000 times more potent than fentanyl. Hata also wanaimake lazima uitumie gloves na uko masked up.
So why am
So imagine hiyo shit ikaingia mahali haifai kuingia.
I doing all that?
Hmm?
Alafu unajua mtu iko 13 to 17 inakuanga easily impressionable.
Exactly.
So wanacheki maadults wana do this dumb shit and they're like, "Let's do the same thing," and then now tragedy ina strike hivyo jo.
Yeah. Yeah.
So
Ah, man.
Damn.
hiyo story ya SMN vile nimwambia jo, tunaanza na madepressing, alafu sasa tutaenda better stories. Tukitoka hapo tunaenda kwa border ya Morocco na Spain.
Hiyo nilicheki.
Mecheki.
Ah, hiyo nimekuwa tu nikisikia but sijaona.
Hiyo nilicheki, man. Nimecheki leo kwa WhatsApp. Niliona mavideo. Alafu niliona ni Waafrika wamelalishwa down na makarao walikuwa Warabe.
So wamededi. So walikuwa wanacheki, wale wanacheki wakirigal, they are still alive.
Oh.
Otherwise most of those people are dead.
Man.
Alafu wale wako alive, ukuona they're still being kicked.
Yeah, I saw that.
Hiyo ilikuwa side ya Morocco, si side ya Spain.
I think ni side ya Morocco.
Oh, okay.
But how bad is Morocco? Because I don't think it's.
Morocco ni mbaya, unajua wanakuwaga na ile kuna territory fulani hapo hivi wanakuwaga wameiclaim, but inakuwaga inaitwaga West Sahara.
Zizi Arab.
Walikuwa na fight na Spain, alafu Morocco ikaiclaimigi, but najua waga wameoppress hawa say. So Morocco pia ni, it's an oppressive state for the most from what I understand, but inaweza kuwa pia eh?
'Cause, hey, mi kitu I don't believe the grass is greener if I have to go through those hurdles.
No. No, it's not worth it. It's not worth it.
Yeah, if I have to, no.
And I think nini, unajua, that's why like even hata kuhave msee kama Alex Red hapa ni important. Unajua kuna ile tunatry pia kudemystify majuu, as in majuu kuna opportunities, but are they worth dying for?
Mm. Yeah. Yeah. No.
Nacheki, because me feel like the reason why we want money is for a better life, not a better death.
Hmm. Mm.
Nacheki, like if you're risking your life juu unatry kucross border kwenda kuosha vyombo, unajua lazima uanze huku chini kabisa.
Kweli?
Unacheki, so mwambega say kama uko ready kudedi for hii shit for a better life, basi at least now pick up a gun and go rob Central Bank, as in do something where you are risking your life for more than this, 'cause ingine utacross, sawa, umeingia Spain, you can't speak Spanish.
Yeah. Yeah.
Unacheki, hauwezi speak Spanish, so that's another problem.
Man. Yeah. Alafu hiyo brutality unadeal nayo wasee wana kuconsider less than human.
That's yeah.
Yeah.
I don't think it's worth it.
Yes.
Huh?
Alafu kwanza hizi Arab countries unajua zinatuonyeshaga like their true pictures. Asa wanatudharau Arabu.
Oh yeah. Mbaya.
Yeah.
As in white racism, according to me, white racism haifiki Arabic racism.
Yeah, because you see the one you see the white racism can be explained to some extent.
Yeah. Siku hizi ya walami inachezwa chini ya maji. Mm. Yes.
Like they feel threatened. That's why they try to.
Mm. Mm.
But these other guys, hiyo ni hate too.
Yeah.
Theirs waga tu ni hate.
Yeah, by the way.
They just hate us.
Yeah.
Because here white waga, so wako threatened like, oh.
Na nikuulize, why?
Huh?
Why do you hate someone you don't even know based on the color of his skin?
Because
Wanatuchukia tu. I think because I think pia ni vile tunakuwaga resilient, unajua, like
Hmm?
yeah, we've gone through all this type of shit.
yeah.
We've come up on top. People don't like that.
I think ni vile kuna kugana mse wa Dead Prez usemanga, "We resilient beings do the silliest things." I don't think kuna people who are more resilient than black people.
You have to, no, no way. No way.
Like we've been through so much shit and to somehow tumesurvive.
Yeah.
And we are nice to
Vibaya.
Yeah.
people about it. Because other people wakitreatiwa tu vibaya kiasi tu, revolution.
Na to the, yeah.
As in,
Sini
That's how America was created.
Kuna quote fulani ya Malcolm X moga nimeilike sana.
Yeah.
Juu waga ni msana mpiga interview, anasema, "Be happy I don't think the way you do.
Yeah.
Juu ningekuwa nafikiria vile wewe unafikiria, nyie mngekuwa alive."
Yeah. 'Cause hata nini, hata history ya Morocco nilikuwa nimeishikanisha na story ya like Roe versus Wade states.
Hiyo story mwaka moto.
Roe versus Wade umecheki like white supremacists wameanza ku come out.
Yeah.
Like they're no longer subtle. Wanasema thank you to the Supreme Court for safeguarding white life.
Yeah, because basically that's what it's about.
There's a congresswoman today ameshow up amesema, "Thank you for preserving white life."
Yeah.
And then kumulikwa kiasi amesema ati I meant right life.
Yeah.
No, it doesn't make any sense. You said what you said.
Yeah, because I think kuna ile threat. Wana feel like kuna history ati whites watakuwa minority in how many years?
Yeah. Wanasema by 2050 America itakuwa majority,
Yeah.
Spanish, si ndio?
si Spanish, but wanasemaga what's the wanapenda
Malatino.
I don't think
kusema people of color, which is an umbrella term that doesn't mean much.
Brown. Yeah. Yeah.
Yeah.
because I don't think there's a specific group that's going to be majority, but wao wanafear since wao ndo wanajieka superior to everyone,
Ama yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
everyone else is going to be up there, wao watakuwa kidogo.
Yeah.
Yeah.
Globally, of course, hao ndo minority,
Yeah.
Yeah.
but hawezi tumia words kama hizo.
Yeah.
Ukisikia minority iko associated na watu weusi.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Unajua? So words, mimi huwaga nimetry sana kupay attention to words.
Yeah.
Unaona? Ukiona watu wa majuu wakikuja mahali kaa Kenya wanaitwa expatriates. Ukienda huko kwao unaitwa immigrant.
Yeah.
Yeah.
You see there's a difference.
There's a difference.
Eh?
Yeah. That brings
Yeah,
Eh?
us to nani, Mwaf's best friend, Schultz.
you know. Yeah.
Uliona nini? Joke, yeah, joke Andrew Schulz.
Andrew Schulz.
Mm-mm.
Sikuicheki.
Yeah.
Alido joke juu ya nini? Mi so eh.
Juneteenth. Kasema soon itakuwa, what do you call it? You know, the Christmas imeturniwa into like a purchasing holiday.
Yeah. Yeah.
Ati soon Juneteenth itakuwa hivyo.
Oh, what?
There'll be a sale 1/5.
Eh. Eh.
Eish. Eish, that's a dark joke right there.
Oh.
And it doesn't stop there.
Unajua
Eh.
1/5 of the price, especially for the cotton swabs.
What the fuck?
Whoa.
Yeah.
Leo boy ni Mlami, anakuga ni Myahudi.
Alafu
Wayahudi na
No one is saying shit about it.
the first thing I need kuuliza ni
eh?
Yeah.
Charlamagne anasema kwa unafanyaga naye podcast.
Nothing.
Mimi siwezi kudanganya.
Nothing.
Kwake it's just a joke.
Yeah, kwake is just a joke.
Na wale wasa black.
Kwa audience, it was just a joke because people laughed about it.
Eh.
Well,
Like, you know, the way like black people make a joke about white people and then they laugh and then they realize and this one did nothing happens.
no, hiyo ni cringe.
Eh.
They just continue like, oh shit, that's funny.
I mean, I'm all for humor.
Alafu so umeilearn aje juu yake?
Hmm?
Like there's some form of outrage.
There's a clip, yeah, there's a clip out there.
Yeah.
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 So watu wameanza kuzusha.
I think wakina nani walishare, akina Joe, because unajua Joe hapendi huyo mse.
Yeah.
Mi
Yeah, yeah.
Yes.
sijai like mse.
Yeah.
Andrew Schulz.
Yeah. Hey, sana eh.
Yeah, waga ni Myahudi na useme tu Wayahudi, useme ile word ingine juu au wadhi waga rada mbaya.
Yeah.
Wagarada sana eh.
Hiyo ndio group hauwezi gusa.
Wow.
But me,
Wayahudi ndio waga sasa wale watu. Wale ndo wale wadhi.
yeah. Yeah.
Na ndo wanaweza ongea shit ka hiyo juu 1/5.
Mm.
Hiyo joke iko based on the fact that blacks in America
Mm.
Kwa 3/5.
walikuwa considered 1/5 of the person.
Yeah.
Is it 3/5?
3/5, 60% human, eh.
Yeah, three, yeah. Alafu unakuja unasema cotton swabs. Come on, man.
Mm.
I mean, I'm all for humor, but hiyo we
Yeah. That's
Eh, eh, eh.
kama mlami unafaa kuwa at least na more sense than that.
too much.
'Cause unajua kuna kuwaga na zile like funny racist jokes zile even like a white dude anaweza make.
Yeah.
Ile ina make sense.
Yeah.
Like I remember majuzi nikibonga juu ya bananas. It's something that I had a problem with even before I had a white comedian make it. Lakini 'cause sijui kama uliona ile joke ya anaitwa Ufala alikuwa cancelled, anaitwa nani?
CK.
CK.
Yeah.
Louis C.K.
Louis CK alimake joke je vile kuna time ashaiendaga kwa super kubuy bananas. Alafu hakuwa like sure ka banana iko poa. Alafu the only attendant alikuwa karibu na yeye alikuwa black.
Oh.
So akaanza like fuck this shit. I think that's a funny joke.
Yeah.
That is a funny joke.
Unacheki?
Yeah.
Lakini ukianza kumake Juneteenth alafu cotton alafu
Yeah.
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 whatever, that's some bullshit joke.
Mm.
I mean, tunaweza mpatia benefit of doubt kidogo tu kwa sababu ya context.
Yeah.
Mm.
Ni hard sana msee aki explain joke. Umecheki Trevor Noah akikuwa interviewed na dem fulani wa Brito.
Yeah.
Mm.
Azizi, sikumcheki.
Wali take joke zake out of context. Itafute kwa YouTube utaicheki.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
Uone vile msee anaweza kuja ka twist joke, alafu anajaribu kuexplain and then he just loses the essence of it because ametoa context.
Yeah, yeah, yeah. But kuna jokes zingine zile na feel like you have to try them out with a black like audience, like Black people friends wako waulize.
Yeah.
Sasa hapo ndio wanachukua ama ma friends wana nini ni marasa aje.
Hii kitu naweza.
Lakini still unajua uone pia nani amli survive after all that outrage. Huyu msee mwingine anaitwa nani? This other white dude, Joe Rogan.
Na Louis CK. Joe Rogan.
Pia alisurvive tu after Planet of the Apes nini.
Yeah. Yeah, Joe Rogan ako sawa. Yeah.
So I think imefika hiyo level where they know.
Imefika hiyo level, once they normalize it, that's the same thing mi huogopa na history ya the shooting of black people.
Yeah.
Yeah.
Once it's normalized, it's another one.
Oh yeah.
Same thing West Bank. Siku hizi ukisikia sijui a teenager has been shot in West Bank, it's,
Yeah.
No one cares.
you no one cares.
In fact, inakuwa normalized mpaka inakuwa incentivized.
Yeah.
We are now looking for the next one. Imekawia manze, umse mweusi na madoa wen tena. Juu iwaga ni both sides.
Yeah.
Eh?
So
So ni vile tuliambia wasee juu tumeanza on a very dark note, yani unajua.
Yeah.
So I think tukitoka hapo now we can talk about like other better things. Kasa hizi nataka tubonge juu ya the battle of the asses. So sijui huyu msee yuko majuu.
Yeah.
Unajua dem anaitwa Corazon Kwamboka?
Zi, ni hata simjui ni nani.
Oh shit.
Yeah.
Zax, unajua Corazon Kwamboka.
Yeah.
Alafu kuna mwingine anaitwa Vera Sidika.
Vera Sidika nishamsikia na umbali. Ni dem alitoa tint.
Wase, acha zako. Ule alitoa tint, alitoa tint.
Buda, lakini round hii jo mtaani natembea natuma demo natoa tu tint.
Bwana wazitoa?
Demo akikutumia Throwback Thursday pic unajiuliza huyu ni nani huyu hapa?
Kusema shinda kwa is there a thing like cause ni vile mimi nishambiaga sejo miwaga mtu melanin mbaya. Alafu ile place muonaga melanin yangu kwa kweli nimeikubali ni first of all mi ni mjaka. Hakuna wasi waga intimidated na ma light skin kawa jaka.
Juu ya nini?
Hivyo tu I guess cause hakuna mademu wengi light skin wa jaka. So unajua mjaka kakitoka Kisumu kako like, hey! Mitoto ya Nairobi. Nacheki. Usha notice? Ni kama ile kuna ile line ya Chino XL. Chino alikuwa anasema like nini excited nini like OJ when he got his first white pussy. Unacheki?
Ooh, yeah.
So hiyo story ya like OJ and his first white pussy ni kama a Luo dude and his first light skin girl.
Yeah.
Lakini sasa ile place muona gamini abnormally ni when I was 14 years old, kuna dem nilikuwa nimenoki Mkongolis.
Yeah.
Huyo dem alikuwa dark skin ka hiyo tisho yako.
Bas.
Alikuwa dark.
But alikuwa msupa.
Nilikuwa alikuwa super. Kulikuwa na dem pointi hiyo chuo. Huo pointi hata sikuwa namwangalia. Huo pointi alikuwa anatembeaga bila bra, so majegi zinaruka hivi.
Yeah.
Hiyo time pia nika notice mimi si mtu wa majegi. Unajua at 14 unafaa kwa mi akatuka dark skin.
Oh.
Unacheki. So eventually now when we live in the era ya lakini unaona kina the Lupita Nyong'os wamefika level wamefika. Ama hata kuna huyu dem fulani wa nini anaitwa nini?
Sudan.
Wa South Sudan, unamjua? Kaka model fulani.
Wek.
Wacha hata wek.
Oh, anaitwaga
Huyu mwingine, huyu young wa siku hizi, sijui ni Aduk.
nimesahau jina yake.
Unamjua?
Yeah.
Kadem ni kasupu ka light skin kabisa.
Nilotic.
Ni ka dark skin kabisa. We live in that era, you still feel una need kutoa tint. Like unajua times za mabuda zetu maybe it makes sense, like you'd never seen dark skin people reach those heights.
Yeah.
Saizi ushaona hizo heights. Bado una feel like una need kutoa tint, like I make sense.
Ni iko based on self hate.
I'm not doing it for you. I'm doing it.
Alafu
I'm not doing it for you. I'm doing it for me, for
Do it for myself.
For
myself.
Kuna hiyo ujinga hiyo.
hiyo ni nonsense ya social media, but ukiangalia deep down uwaga ni mtu amejicheki na kuna kitu ja like na most of the time na kugari, but by the way ukiangalia poa ni whiteness ndio imekuwa ime define standards of beauty.
Yeah.
Unajua? And it's a problem. It's a problem that imeingia mpaka Kenya. Unajua?
Lakini unacheki hapo ndio nasema huyu dem anaitwa Adut Akech.
Yeah. Yeah.
Adut Akech. Kadem nika dark skin na nika supu.
Aduta Kech. Yeah.
Yaani unajua kam South Sudanese, unakaona?
Wanaita exotic my friend.
Unacheki? Yaani we live in this era ya kina Adut who is a dollar millionaire because of her dark skin.
Yeah.
Wao wanataka kwenda kutoa tint.
But hata udemu kimcheki facial symmetry kila kitu on point.
Cheki jo. Cheki. So unacheki.
On point.
So hiyo kitu si understand.
Eh?
Lakini sasa let's go back to the asses. So ama demu wawili wako na war, but war ni mmoja anasema huyu mwingine alileta negative energy alafu akamblock. So basically ni nani, huyu dem anaitwa Corazon. Ni kama alikuwa anaulizwa maswali.
Yeah.
Alafu akiulizwa maswali, akasema, by the way nani ameni block? Anaitwa Vera Sidika ameni block. Alafu Vera akakiulizwa akasema yeye Anatakaga watu wako around yeye wakuwe ni all positive energy. So inamaanisha alimblock cause so mnafilaje, yeah, should we block negative energy ama should we just
No, man. You cannot be surrounded by yes men. You have to have someone who can say no.
Yeah.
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 Mi nakuwa na boy wangu mmoja damu sana na nakugana hiyo capacity ya kusema ni aje alikiz leo zi na mu appreciate mbaya.
Yeah.
Yeah.
Lakini unajua kuna difference ya like best yako na just some random motherfucker.
No, yeah.
Unajua like uko tu pahali umekaa pahali alafu unacheki kamseka amecomment, ah, cheki yule anayepigilia ka hii yako ni dura kweli ama ni nini?
Bara hii hata sijui
Au msee since aende majuu ameleta za unacheki anaanza hizo.
hii ni anjeve tu.
Unacheki ile like wewe umeamka asubuhi just minding your biz alafu someone says that. Unajua, I think kuna kuwaga na hiyo level ya pia like how much space should you let people have?
Yeah. Yeah. True.
Does that make sense? Ama
Yeah, and that makes sense. Me,
ile like kama sisi
Yeah.
ukuwa celebrity unafaa kutake. As long as someone is not inciting violence, ama yeah.
It's not and then it's not being disrespectful. Kuna zile zinakuwaga ni disrespect mpaka una feel kujibu mtu.
Yeah. Mi kitu mwambia wasee ni people have the right to their opinion, but I also reserve the right to not give a fuck. So wewe bonga vile unataka kubonga ni shida yako. But ile response yangu ni what I mitigate response yangu. So kani kukublock ama ni anything else sawa basi. But sasa siku hizi watu utaka msako kuongeleshe shit, alafu ya control what react.
Kuna kuwaga na hizo zile so dem alisema hivyo, alafu nika feel like I think me personally feel like it was within her right, because the same thing umesema, like if you talk shit I have rights za kunini.
Yeah.
Me the only sad thing I feel about this whole situation ni udem anaitwa Corazon, if I'm not wrong amestudy law, but she's known more for her fat ass than being a lawyer, because I think you can
For us.
That's very unfortunate.
mix the two.
Huh?
You can mix the two. You can like have be that fat ass lawyer. Like every time watu wanabonga juu yako, the name lawyer needs to come up.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Not you're just known for your ass.
Yeah.
Unacheki like I'm for being someone else's baby mama.
Yeah.
And I feel like hiyo sasa place mist hiyo place hiyo kama inakuwa tricky ni watu wetu wana grow up kwa hiyo era.
True, true. Yeah.
Ile era ya like most of their heroes ni hao madem. Either iko half naked ama yuko na like some huge ass. Unacheki.
Yeah.
So kuna hiyo especially like yeye alikuwa anafaa kuwa different, because I don't think Vera iko na degree yote ama
Z.
Nani
unacheki. Vera
I think Vera ni
Vera Corazon
Sidika.
bimbo too.
ama unasema?
Corazon iko na degree ya ni lawyer.
Oh, okay, ya law.
A lawyer.
Sijui kama alimaliza, but
Yeah.
Yeah.
she was studying law.
Okay.
Oh.
But now we just know her for her fat ass and being a baby mama wa ile ninja.
Yeah.
Unacheki. So kuna hiyo.
Oh, ile ninja inasikia inagawa watoi kanjugu.
Ninja gani hiyo? Ama tukanyagie?
Kuna raya fulani inaitwa Frankie Jimmy ama kitu kama hiyo.
Frankie something, yeah.
Oh.
Ile pia unajua pia kiasi kiasi na endelea kufanana na nani?
Nah.
Kufanana na ule mzee anaitwa nani? Huyu mzee tulikuwa naye Tainga Shira. So uchiki vile hata ile joke yake ati I look like Frankie never gymmed it.
Oh, yeah.
Because you gonna kanini.
Oh.
Yeah. So kuna hiyo, but still tukistick na madem, kulikuwa na another beef pia ime happen hapa Kenya. Huddah, lazima uko unajua Huddah.
Huddah na Mesea.
Ya Huddah kila mtu anasema.
Huddah jo, eh.
Vishasha.
Ingekuwa sishughulikiwagi yule naye ni Arimi saraka upesi. Eh?
Yeah.
Huddah waga nimemrank.
Oh. Hiyo ni kitu funny yenyewe, men were got a different taste too.
Eh?
'Cause same here.
Cause sikuwagi nimemrank.
Same here.
Waga nimemrank.
Unajua, I don't know, yani
Eh? But maybe back in the day, sijamcheck in 5 years, but
nikimwangalia like does she fall under wasupu? Yes.
Yeah.
But si more exciting. Unacheki kuna ile demu unaweza cheki uko like in another life. Because I'm a socialite, unajua naweza kuna time nilikuwa nafikiria maybe ni socialites wote, lakini si wote.
Yeah. So unania
Cause in another life kuna wengine niliambiwaga say hapa, kuna kingine ka TZ ka socialite kanaitwa 20.
yeah.
Hata kuna rapa fulani wa US dark anaitwa Cool Keith. Mpaka waganafuata Cool Keith waganafuata huyo dem je.
Do.
So hapo 20 I think niliintroduce ya gona nani best yetu Richie Raya yoga.
Yeah.
Mestretch alafu iko like ushaona go socialite iko like. So kuna ka huyo, kuna ule ali travel majuu wakaenda na ule governor, unacheki. Kuna wale ma socialite nikicheki niko like huyu, lakini nani sijui kwa nini ni do ya nothing yani like,
Yeah. I mean, unataka kuniambia ile time ulikuwa single akakuangusha burungo huwezi.
like siwezi go all out.
Eh? Eh.
Unajua ku go all out.
Eh.
Unajua ile unatumia vifaa vyote zile ulipatwa na evolution. Kuna ile kifaa naweza tumia lakini kuna zile siwezi, acheki.
Eh. Hawezi kulia mkobero.
Yazi.
Eh?
Yeah.
Asi naweza ikulia mkobero lakini stenda.
Yaani hautaenda huko kupatiana the A dick.
Yeah, wacheki like cause
Mm.
Huddah, I think ni hiyo nini yake imemprecede hiyo reputation.
I think kuna hiyo.
Inatoaga watu taste saa zingine.
Lakini sasa from hiyo one thing ile muheshimu ni as a business woman, like
Ameshughulika.
ameshughulika, like cause she has no talent, no nothing, but she's rich.
By the yeah.
So like there are niggas who are ready to spend on that, unajua, like, so you have to respect that, because don't forget, like there are like 3.5 billion vaginas in the world.
Yeah. Yeah. True.
So for someone to be able to monetize theirs, it's actually a skill.
Mm. Mm.
Hey.
But sasa reason kwa tunabonga juu yake ni unajua ameanzisha hii kitu yake anaita the rich pussy energy whatever.
Mm.
Eish.
So kitu anadu ni kuna hiyo makeup line yake. So kuna hizo ma lipstick, ma lip gloss, whatever whatever, alafu plus kuna sijui vagina tightening creams and what.
Oh. Yeah. Yeah.
So alituma kwa dem fulani. Kuna dem fulani waga pia anafanya podcast. Hii podcast yao inaitwa TMI, The Messy In Between Podcast.
Yeah.
So after kutumia udem akaireview, a very honest review, akasema like, hey, nimepata hizi vitu sijazitumia bado,
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
the packaging looks really good, lakini hizi products zote hazijawekwa ingredients.
Mm. Mm.
So I'm going to use and then I'll tell you how I react. I only wish kungekuwa ingredients zimeandikwa.
Mm.
Wacha Huddah jo aone hiyo jo.
Yeah.
Like, fuck that player hater, hey, negative energy.
No, man. That's a legitimate concern.
Si ndio? That was
Utanipatiaje kitu natumia in my body and then hujaweka ingredients?
si ndio?
By the stato hiyo, like I think FDA wage mandate. Like hiyo lazima uweke hapo hivi.
Lazima waandike.
I mean, don't give the whole recipe, but andika zile vitu important watu wanajua ni aje hii kitu inaweza cause cancer, whatever. Yeah. Wewe unaweza tu jipaka kitu tu hivi hivi.
'Cause
Easy, come on.
si ndio na feel Zack, your story umeonaje, like if
Eh?
Mi ka hiyo review sijaona hiyo review, but if that's what she said, she's within her right. Like that's what she should say.
Yeah. Ka Vaseline wanaweka ingredients zao kwa chupa,
si ndio hata
Kila kitu hapo eh.
we ni nani? Eka.
Mm.
alafu 'cause na feel like at some point su misuse jina player hater.
Mm.
Sana.
Like no one is hating. To me, like that was such a good review.
Yeah.
Like for you to react like that, kwani umeka nini, umeka mkojo ngamia man.
Yeah. No, in fact the appropriate response ni kusema ni aje hii kitu tutai refine as far as our products na tutaweka hiyo kitu hapo hivi and then you move on with your life.
Like yeah. By the time tuna ship out, yeah, by the time
Mm.
Yeah.
tuna ship tutakuwa tumeka like the
Yeah.
Ingredients, yeah.
ingredients ni nini.
Yeah.
'Cause hata nikwambie ni 50 nini, nikwambie tumeka sugar, pineapple juice na nini, kwani
Yeah. Yeah.
But you don't know the
utaenda kutengeneza?
See, we si chemist,
process, yeah. You don't know the process that went through that.
Yeah.
hauwezi jua vile unaweza zimix, but ni poa ukiambia wasee, because actually ukikosa kuweka, me, if you're concealing that amount of detail, hiyo hata ni kuji open for litigation.
Yeah. Mm.
Yeah.
Eh?
Yeah, alafu unajua saa akamuita player hater, unajua, like yo
Mm.
Ah, zi.
shit. So I'm like there, is that really hating?
Yeah.
Like,
No, I don't think so.
No, it's not. No.
'cause hating ni fuck this shit.
Hiyo ni toga constructive criticism.
This shit is not, yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Mi nilikuwa na expect niambie ako kadem kalitumia na burungo yake bado haikukuwa tight. Sijui nini. Yeah, nafikiri labda ataanza complaints kaa hizo. Eti, yeah, I used it, but shit is still flabby as fuck.
This thing did not rejuvenate this thing.
Akapata vaginal warts. Oh, yeah. Oh, yeah.
Boss, unaniambia watu wanaweza paka kitu ikarudi.
Nah, it's just
Lakini unajua ni zile ni kama zile ni kama zile dick enlarging pills.
Itoga
Unajua like it's inaitangwa nini?
placebos. They are
Si
ni placebo, eh?
placebos.
placebos plus it's just hogwash. Yani ni
By the way.
Yeah.
ni kama ni kitu moja nilicheki leo on Twitter, nilifind ikiwa interesting sana.
Yeah.
Walikuwa wanabonga juu ati which is that one scam that has been normalized. So it's a scam lakini imekuwa normalized. So watu wakabonga juu ya, so kuna dem akasema student loans in America
Mm.
Of course, that's a huge scam.
for example.
Yeah.
Lakini ile stand out kwangu ni mtu aliandika designer clothing.
Yeah. By the way.
Mm.
Unajua?
Mm.
Yeah.
Like designer clothing.
Yeah.
Kwa sasa wewe unapatiwa shati
Ni real.
Mm.
Yeah.
imeandikwa Gucci.
Mm.
Yeah.
Like hii hoodie yangu hii.
Mm.
Saizi kitu tu iko nini niandike Gucci.
Peke yake.
Alafu ionekane imetoka kwa factory ya Gucci.
Yeah.
Mm.
Hii tunaenda kuuza $1,000.
Value yake imeraise. Yeah.
Mm.
Tunauza $1,000. Na sona fight.
Yeah. Si ndio?
Wasona fight, yani that's such a scam yani.
Ni scam. Ukiingia duty free, kaa niko London unaingia store Versace. I think the cheapest thing ni $400 na ni slippers.
Cheki jo. Wachiki akina Hushpuppi, yani
But
Yeah.
Hushpuppi ame risk freedom yake juu ya, si ndio jo?
mbaya. Ameingiza Huddah huko.
Like hiyo sijaielewa.
No, but But the branding, hata wanasema hizi ma J's, like ideally zinafaa cost kitu kaa $30.
Yeah.
But juu wameweka hiyo brand, wanauzwa so mbili whatever, but yeah.
And that's what they cost in Kenya.
Yeah.
Alafu zikicost in Kenya, since mzee ana price ya majuu, ana feel like hizi vitu zote zimetoka China buda. Na wao Chinese si wajinga, wanachukua tu ile design, wanajua hii ni kitu ya wanaenda kutumia $15 kutengeneza, wanatumia 15 kuitengeneza, wanajua worldwide we can sell it for 30,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
wanasell hapa 30, lakini saa zile zinapelekwa kwa the official stores zinauzwa.
Yeah.
So
Yeah.
Yeah.
hapo ni inafika level Alex Red umetokea na zako za like $150, mimi nimetokea na zangu za 30, tunaanza kuargue uko like, wewe cheki stitch yako, oh, ni stitch yako imeenda, yangu iko straight, unacheki.
Yeah. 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 Check.
So kuna hiyo level ya nini, like
Yeah.
Yeah.
wasee, so I feel hiyo ni scam.
Yep.
Ni scam bigi sana. Na ziko mob, kuna vitu mob sana zimekuwa normalized that ni absolutely scam.
Ni scam.
But student loans uko right. Hiyo mwambia say outside of STEM, which ni science, technology, engineering and medicine, most of the degrees out there ni bullshit.
Yeah. Yeah, ni bullshit, ni bullshit.
Yeah, so lazima hiyo ni kitu hata wasee wa young wanafaa kujua. Juu kuna wasee wengi wanatoka Kenya, unaenda state kuchop, unaingia degree ya ujinga, so umetoka Kenya na shida zako unaenda kujiongezea madeni huko hivi na vitu za upuzi.
Yeah.
Yeah, lazima tu kuwe very keen on what you're choosing.
Yeah.
Yeah. Na ujue international students walipaga twice as much.
Ikiwa ni free, ikiwa ni lakini ikiwa ni totally free education, of course, go for it.
Yeah, go for it. Yeah.
Lakini ikikuwa ati ni wewe unaenda, somea kitu yoyote, unacheki.
Somea hata philosophy. Eh? Yeah, hata music. Kuna vitu mob za ujinga siku hizi mpaka sijui, yeah, gender. Unaweza pata doctorate on gender inequalities or some shit. Eh?
Some bullshit like that. Ama nini ile eventually unapata zile za umestudy hata kwa nini, like how to excite a man. Have a degree.
Hiyo inaweza kuwa ya kukatinga. Eh?
Yeah, lakini sinajuaga nizo bullshit za like how to excite a dude. Dudes are easily excitable.
It's very simple.
If there is something like that.
Eh?
Lakini pia imenileta kwa hii nini, kumekuwa na hii debate apparently last week. Kuna dem Kenya aliandika age yake, alafu after kuandika age yake ninja zikaanza kumwattack because she's over 35 and she's not given birth.
Mm.
And I feel like pia as much as you know, we live in a patriarchy, si ndio?
Yeah. Yeah.
A patriarchal society, ama patriarchal world.
Yeah. Yeah.
The same way it's a white man's world, it's a man's world.
Yeah.
It's more than a woman, si ndio?
True. True.
But I feel like kuna hii bullshit ile, like as much as we are proudly African, I feel nika kuna some of us wame hold on to their Africanness for too long.
Explain.
Na mi naisema kama mtu anajitaga Mwafrika. Like hii bullshit ya kujudge women by a certain age, hawajamarika, hawajazaa, I feel like it's bullshit.
Yeah. Hiyo ni unnecessary. Ni bullshit.
I know it makes people feel some sort of way, but atika dem kaliharasiwa mpaka dem akanini, aka disable Twitter yake.
Yeah. Ah, zi.
What?
Mi naweza ambia wadhi.
Mpaka nashindwa dem alikuwa mweak aje. Like I don't know if we should also judge her. Like some random fucker somewhere typing, oh, you're not married, you're not given, fuck you.
Yeah.
Fuck you. You go.
Like,
That's why I told you. Hapa hivi you absolutely have to retain your right ya not give a fuck. Kwa sababu wasi wataongea ujinga ka hizo.
yeah.
But kitu moja umesema ya ukweli ni man, hauwezi judge dem na the ability ya kupata mtoi ama hajapata mtoi at a certain age. I think hiyo ni nonsense. Eh?
'Cause sisi si wote tunataka hiyo shit.
Yeah.
Nacheki like niko nacheki kuna kafala fulani, I think ni kamwarabu, sijui kama mshamcheki.
Yeah.
Very popular 'cause such people get very popular.
Yeah.
Yeah.
Kuna kafala fulani philosophy yake, podcast yake yote wakakwambia madem vile their only purpose in life ni kuzaa. Hamjaiona cross kafala
Z, sijacheki hiyo shit.
Is it?
Yeah.
kako popular,
Yeah.
Yeah.
some Arabic looking dude. Mpaka hiyo ninja majuzi imepull some shit out of his ass ati angalia countries kama akina Saudi Arabia kila dem amezaa.
No, nobody gives a.
Niko like, dude, really?
They're out.
Alafu ni fala iko States anatumia like an American accent to spew that bullshit.
It's not that.
Yeah, I mean, I say wako all over. It's new red pill and all that stuff. And there's a purpose for it. Machali anasema pia wana feel oppressed, surprisingly, given it's a patriarchal world.
Yeah.
But z man, hawezi judge them by the ability ya procreate.
Ama hajafanya this by this age.
Eh?
'Cause kitu funny ni siku hizi I think 'cause we are living longer, madem wanazaa till late. Siku hizi hiyo menopause juu ya 35 hiyo ilipitwa na time.
Boss, but your shit is dangerous.
Saizi dem najua kuna ile danger inakam, lakini unajua with time evolution is going to solve it.
Eh?
Like tunaenda kuevolve.
Eh?
Mm.
We are living longer.
Yeah.
I think hiyo nini itatoka from 35 itafika 50. Kuna wale Wahindi walizaa over 60. Ulicheki Wahindi wawili jo.
Yeah, but I mean, au unajua pia nutrition yao iko poa nini.
Yeah.
Kuna vitu mob ina go into it, but the average woman, Above 35 hata siku hizi kwa recommended. Hiyo ni geriatric maternity.
'Cause but tunakwambia, I think ilikuwa ina happen na kitambo. Lazima ukumbuke like hatukuwa tunafaa kulive for long. So unajua kitambo like the average life ya humans ilikuwa 40 years old, eh?
Yeah. Ilikuwa fupi. Yeah.
So sisi ilikuwa 40. Of course that's why unachiki like sex drive ilikuwa ukishafika like mid 30s inaanza kuanguka, cause evolution expect unaenda kudedi jo.
Ukweli. Yeah.
So bado una steady kwa nini? Now who'll take care of your seed? And then madem ilikuwa like ukishafika hii age, since you won't live long enough to take care of the seed, then inaenda chini. But now through science and technology we are living longer. So I feel like now the body has to adjust, because it also comes back to joke ya Michael Che.
Tunaweza enhance, yeah.
Kuna time Michael Che alimake joke alafu akasema like, at my age my father was not dressing like me. Come to think of it, most of us met our fathers in their late 20s, early 30s. Were they kama sisi? Kumbuka budako.
Yeah.
Budako alikuwa mtu wa sneakers, like unacheki,
Azi. Walikuwa watu heshima.
Moccasins.
Yeah.
walikuwa, they looked old like at very very young ages.
Yeah, ukweli.
So I feel like nikaa kuna change.
Yeah.
So tunafaa kupatia madem pia hiyo freedom ya kuchange.
True.
Okay, it's dangerous, you're after 35, so at least as long as dem anajua it's dangerous, because kuna madem tu hataki kuzaa.
Very. Yeah. Yeah.
Kuna dem tu ameamua tu hii yangu tu ni just a PlayStation.
Yeah. Kweli, kwa sababu ni it's an individual right.
Yeah.
Wewe ukidecide unataka kupata mtoto at 40, that's your problem. But pia lazima tuangalie consensus ya science. Na kaa science inasema the ripe age ya kupata mtoi ni 24 to 28. That's what it is. Hiyo pia lazima iko accepted.
Lakini si unajua, lakini which hatujakataa.
Juu kuna laws of nature.
Shida ni strangers kukuambia hiyo shit na ikuaffect. Kwa sababu kuna kifala fulani iko tu kwa kabed sita yake amekasirika, iko ngingi.
Yeah, hiyo. Keyboard warriors.
Alafu inakuaffect enough for you to deactivate your, that's what I found out today.
Yeah. Nikuulize, new deal aje na hiyo story ka comments zenyu? Ukicheki msee amekuja hapo hivi amekaa kitu ya upuzi. Zack na Josa Mo kuleta Juma time.
Kitu funny ni
Yeah, kuna zile when somebody like personally disrespects me, hiyo nayo sitamwacha.
Yeah.
But kuna zile we have a difference of opinion. I respect that. Like we are not all supposed to think the same way.
True.
You're supposed to have your own opinion.
True. Yeah. Yeah.
But kuna msee atakuja hapo aanze, "We fala, sijui nini." Ah, hiyo sasa
Alafu anataka ajue a control route react. Hiyo nayo haiwezi happen.
Hiyo nayo hapana.
'Cause kuna hiyo bullshit kama hata saizi after hii interview ya Winnie Odinga, nimeget like two comments ka hizo, like two out of 1,000. So 1,000 are like, "Dope interview, eh." Alafu two iko like, "This host did not even ask the right questions." So niko sure the right questions kwake ni kuzile "I got you."
How do you know that?
Najua zile like ni put your damn on the spot.
Yeah, gotcha questions.
Yeah, hizo, which Iko Nini has never been on that bullshit.
Yeah.
But najua saa if you come from that era, I understand.
Nah, ni dialogue. Yeah.
So lakini sasa since vile nini, unajua YouTube itakuwekea hizo comments, so the easiest thing kwetu waga nikiweka like, YouTube inajua nimeinteract nayo, inaitoa kwa nini yangu.
Yeah. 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 Oh.
So mu like tu, so ina mbamba iko like, wameagree na mimi, next time he'll do better.
Oh. Msame like hii kitu.
Unacheki, yeah.
Right. Hiyo ni ufala hiyo.
So kuna hiyo element, yeah, ni interrogation,
Yeah. Walikuwa wanataka ukuje ka interrogation. Nah, zi man, podcast ni dialogue bana jo.
Yeah.
yeah, tuna
Eh?
And we had so much fun doing it the way it was done.
Yeah.
So nothing else makes sense. Like,
Yeah.
yeah.
it doesn't matter.
Yeah.
Alafu a lot of people enjoyed it, unajua. So
Yeah.
Exactly.
musemaga like if you're the one person ule
We
Yeah.
hakuenjoy, hiyo ni wewe, you are special.
enjoy.
Yeah.
Yeah, just look for something else.
Vile tu madhako alikwambia you are special,
Special.
You belong in the short bus ka uko States.
Short yellow bus.
Sinajua hiyo. Alafu tukitoka hapo jo, umecheki Bahati, mtoto wa mama?
But huyu nani?
Unajua mtoto wa mama?
Z.
We acha bana, hata uko States lazima ujue mtoto wa mama jo.
Walai.
Unajua kama musician kanaitwa Bahati, some short musician, yulia sana.
Ah, Z.
Yeah, sasa
So just about shit, just that dude just loves crying,
Kulia kusu?
something happens to you, he cries.
yeah.
Ulia.
Alafu unajua kitu interesting ni dem yake,
Ni generation hii, generation Z. Unaitwa?
but he's in his early 30s, some shit, yeah.
Oh, in early 30s. Jua sasa siku hizi unajua wamekuwa encouraged ku express emotions, whereas sisi tulikuwaga naambiwa uko stoic, unaambiwa repress.
Sisi fine.
Yeah.
Yeah.
Na lakini ile yake ni more than kuexpress.
You know, hiyo resilience inakamigia hapo.
Like that dude, like if you ukimpeleka tu spot fulani, anaanza tu kulia, unacheki, yeah.
So kaingia pale kwa comments na mastori zako ni hivyo.
Anaanza tu like, Alafu Kitu funny ni,
Mwafana mkoseshi.
yeah, I see, hujaona, like if you put that nigga, 'cause you know even as a dude you can cry, 'cause life can, unajua yule kwa ilikuwaga De La Soul, life can get all up in your ass, unacheki?
Can get all up in your ass, baby.
Yeah.
You better work it out.
Yeah, so life inaweza come at you hard.
Yeah.
Like hata mi nitakuwa a fake motherfucker nikiclaim hii mwaka nililia sana juu ya bro, nacheki, but I was crying 'cause of death.
Yeah. Oh, iza iza. Iza iza.
Now I see you crying 'cause of politics. Unajua politics unafaa kuwa like cojones.
Ah, hiyo haiwezi.
Ukiingia pale unafaa unajua una deal na motherfuckers ka kina Moses Kuria, like these are dark motherfuckers.
Si ndio?
Yani una deal na mse alidedi but impact yake bado, akina Otieno Kajwang.
Eh.
Unajua hizi ni dudes hazijakaa mkufuck around.
Bas.
Yeah.
Akina Lotodo, eh?
So yeah, so ukiingia kwa hii sector lazima ukuwe na cojones.
Ma OG.
Uona fight ya city ya Mathare, Aslam
Yeah, Mathare lazima ukuwe pale, lazima ukuwe tu mtough.
Aslam. Na the first disappointment ni like, dude,
Yeah, hiyo haiwezi hiyo. Hiyo haiwezi hiyo. Get the fuck out of here. Hiyo haiwezi.
unajua if you're nini for Westlands, Karen, alafu unalia, unajua there'll
Yeah.
Yeah.
be dudes ready to hug you.
Yeah.
And chicks will be like,
Umesema Mathare ama Muthaiga?
Yeah, hizo.
he's in touch with his feminine side.
Eh, huyu msee anafaa kwa Muthaiga, si Mathare.
Yeah, anafaa kwa Muthaiga, si ndio jo?
Vuka barabara uende side ingine na upuzi.
Alafu kitu interesting, yojita mtoto wa mama and the girlfriend wake ni older. So kiwatch Kibe huitaga his nyanyes. Jidem ni older kumshinda. So okay, I respect the fact that anataka emotional. I'm just like, not for politics.
Yeah.
Yeah, and not every time, like,
Politics, yeah, like politics tenda parliament pale juu kama mseka mi ujoga naweza taka sana kuenda parliament. Ah, alafu nipata na mseka Moses Kuria, niko short naweza leta na juu mpaka iko the foreskin misleads the mind, so nafaa kwa immediately, ah! Unacheki shit kayo, lazima ujue these are the people you're dealing with.
No, yeah.
yeah.
So saizi ameambiwa a step down.
Yeah.
So chiki kuna kitu ingine like Azimio wanafanya, sijui inaitwa zoning. So they are looking for the strongest candidate, like who stands the highest chance to win,
Yeah.
Two nine.
and that's the person running under the umbrella, and if you're not that person, you have to drop.
Yeah.
So yeye, he's not the strongest.
No, politics, but yeah. No.
Au sasa sijui kama leo amelia, but nilianza kuwatch press conference yake and I didn't have the
Yeah.
But kuna moja alirusha ki motherfucker hapo.
patience. Yeah, mwenyewe. Oh shit,
Aliambia huyo nani, shut the fuck up, leave my fucking wife, leave my wife's name out your fucking mouth.
yeah.
Hey, alikuja ki Will Smith?
Oh shit.
Alidua Will Smith hapo.
Oh, okay. Shida ni yeye hezi slap.
So
Unajua ni vile ni kadogo.
Ama kuja na ile bitch slap ile.
ile hivi alafu nakimbia.
Akidu hiyo. So kuna hiyo, but I feel like hiyo nini ameingia.
Oh man. Na politics ni theater, lazima ujue una deal na matumbili. Na ukam tu correct ka msaki kupiga punch unarudisha thao.
Yeah, si ndio? Si ndio jo? Hawa mafala wa Kenya jo, usikam kufuck around. Lazima ujue.
Hey.
Oh, chiki, hata imenikumbusha time ingine Kamanda. Kamanda alikosanaga na nani? Musema ni Ndolo.
Maina Kamanda.
Haikuwa Ndolo.
Kwa fala wa starehe, unajua hii ni yadi yangu hiyo.
Kwa time amekosana na kamjaka fulani. Haikuwa Ndolo, ilikuwa mjaka fulani like former boxer. Inayofala iko ina run for nini? Iko ina run for MP. Wakumbuki ile time ili like ili punch nani, ilimchapa blow mpaka akafura kabisa. Mkumbuki hiyo time?
Sikumbuki.
Boxer alishikwa blow.
Alafu Kamanda alichapwa blow jo.
Oh, Kamanda.
Alikuwa amefura fura hapo jo.
Ah, hiyo ni poa hiyo. Alikuwa amezoea umati mbaya.
Yeah, hiyo ilikuwa kitambo. Alafu apart from that, kumbuka parliament za kitambo vile sasa walikuwa wanatandikana.
Yeah.
Mimi nakumbuka Ojwang akiuma mtu masikio.
Yeah.
Yeah.
Alikuja ki Mike Tyson, ilikuwa ni nani?
And there's another guy, the guy, kuna ule msee
He bit someone's ear off.
Yeah.
alikuwa na runningi Westlands pia kamseka
Fred Gumo.
Gumo.
Gumo. Gumo alikuwa anachapa
Unacheki?
Fred Gumo was a beast.
kasi.
Walikuwa ready ku so yeah.
Hey, that jamaa was a giant.
Alafu kwani hiyo time hakukuwa na 2 MP tudogo?
Kuna siku
Kwanza yeah, na nini mdogo?
Hizo watu kwa na mashati hizo time.
Yeah.
hiyo time nakumbuka Nairobi Primary, unajua hapo ndio waga voting nini yetu.
Eh? Eh.
Ya na center yetu ya kuvote.
Eh.
Gumo alikama hapo kuvuruganisha kale kamadha, kama nani? Kuna madha fulani sijui
Yeah. Eh.
alimwasha.
Sinacheki hiyo jo.
Alikam kuvuruganisha na hapo hivyo.
Eh, we. Hiyo time watu walikuwa ama old school.
So
Hizo squad walikuwa
wasa
Eh?
noma.
walikuwa nini jo? Walikuwa
Times were tougher though. Eh? And guys were tougher too.
yeah. Yeah, guys were tougher. Kwa saizi vile na feel hiyo time mseka Bahati angeend up akiwa MP, hata raia ingemtuma nini, angeingia parliament afike, kijana enda uniletee chai.
Yeah. Yeah. Eh, bana.
Because msee ni small yani. Unacheki so
I think hiyo soft ili kamigina umdhi. Umdhi alioshwa wife.
nani?
Umdhi wa macha.
Oh.
Wewe ndio kujaga na usofti gava.
Yeah, alikuja na usofti. Lakini msee mmoja yule lazima tumrespect ni.
Mtu wa.
Hoja msee alikuwa analia na siku hizi hakuna mtu kumbuka alikuwa analia. Nakumbuka Ruto jo, kuna time Ruto alikuwa emotional. Na kwa hizo siku ama alikuwa majuu.
Sijui. Mi by the way alikujaga majuu time fulani, hata nina picha na yeye.
Yeah.
Hiyo time alikuwa msee mpoa. I mean, but
Yeah. Hakumbuki at the height of ICC alikuwa analia mbaya. Mkumbuki
Yeah.
wacha siku hizi
hizo time akiombewa.
Oh yeah.
aliagi.
Ameombewa, unajua Uhuru ni unajua vile mtu achukua Uhuru ni babi.
Mm.
Uhuru nitafuta foto moja Uhuru akilia.
Aurai. Ule msee nishaimwona anajikuna kunyie mbele ya umati pale hivi. Ule we, ule.
Acha, unajua
Hizo zako.
Wallahi alikuwa amesimama kwa rally.
lakini unajua iko nini siku hizi tuna we interview big people, buda usituchomee. Just usituchomee.
Uhuru ni gangster mzee.
Mm.
Cause ukiandika hiyo nini, hata I think hata ukigoogle, enda tu Google tu Ruto cries jo. Hamko na hizo time.
Alikuwa analia. Zi.
Hata time Ruto alikuwa analia mbaya jo. Kitambo like sasa
Ilikuwa time ya Gunyayo. Gunyayo bado alikuwa area.
ilikuwa hii time ya nini? Zima
Yeah.
Oh, majuzi juzi ICC.
juzi juzi tu hii time ya vile walikuwa wanaenda ICC.
Mm.
Oh.
So ukienda ICC unapata kuna time wanaombewa, yeye na Uhuru wanaombewa.
Mm.
Alafu
Walikuwa wanapewa prayers and thoughts.
Uhuru pale yuko zile za iko nene.
Mm.
Lakini Ruto jo iko so check jo alikuwa analia mbaya. So eventually akikaa kwenye hizi raha zingine juu ya kulia inakuwa it becomes even funny.
That's hilarious. But unajua ni
So unacheki hata unacheki hata hii hapa jo. Alikuwa analia mbaya, alafu analia akiwa na wife.
oh.
So wife amemshikilia hivi but wase zizi ilikuwa ile ameget emotional kabisa.
Hizi ni theatrics mzee. Hizi ni theatrics.
Mm.
Unacheki.
Yeah.
So kuna hiyo nini? Kwa nini sana ndio nitasema ni theatrics. Mtoto wa mama I feel like ame feel like every time apata opportunity ya kulia anaenda kulia. So kuna hiyo yake jo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo story ya kulialia though bana. Eh?
As a dude man, like okay, you allowed like in private enda tu bagi umelia, lakini in public jo try kulenga hiyo story.
Eh. In private ukicheki movie, ukicheki movie ka.
Funny enough,
Nilikuwa na fly nimeangalia ile movie ya Glory. Ushacheki movie ya Glory ya Denzel?
movie ni kali.
Akichapua ile nyahunyo.
Jo.
Alafu kama macho moja kakatoka hivi.
Kanatoka hivi jo.
Nilikasikia na umbali jo nikaangalia kando.
Oh.
Usha Glory.
Uh-uh.
Ile alikuwa akitoa kiatu.
Aliwin Oscar nayo.
Ah.
Si ndio? Na akitoa kiatu jo.
Wakitafuta manjumu.
Kiatu mguu imeoza huko
Ilikuwa scene gruesome.
Ah.
ndani ya kiatu. Unajua Glory?
Mm.
Ni yeye na nani?
Glory is one of the finest movies ever, man.
Na
Morgan Freeman.
Morgan Freeman.
Morgan Freeman, mi huonaga tu hizo clips but
Oh, hiyo movie ni kali.
No, Glory ni movie kali.
mm. Oh, hiyo ndio ilikumekiuka
Movie kali sana.
And it's based on a true story.
nini? Eh.
Jo, msali alikuwa
'Cause mi kuna moja niliwatch some Indian kid. What was it called? Something Lion.
Si Slumdog Millionaire.
Uh-uh. Sio hiyo.
Oh,
Slumdog. Hey.
Something Lion.
I think naijua. Ile pia ilishindaga maOscar pia nini hiyo, nafikiri kitu kama hiyo.
Yeah, that one. Yeah, that one I wasn't even hiding it. I was
Yeah.
Ili flow.
alone though. Ah, hiyo flow because oh my god, that nah, that one I couldn't hold it.
River.
It was too
Hapo kwa
Alafu
much.
Denzel hapo macho moja uitoaga.
Huh? Mm.
Hiyo scene waga powerful.
Wakakali. Hata hiyo nini inakuaga?
Waga powerful.
Hiyo like ma memes.
Mm.
Ako tukatia kwa moja tu kameanguka hii ka
Kalishuka tu.
Yeah.
Denzel, hiyo ilikuwaga jo. So tukitoka hapo kuna nini? Nation ya ilikuwa Tuesday. Nation ya Tuesday ilikuwa na ile like headline ilikuwa vile Kenya is a wash wash paradise.
Yeah.
Alafu ikafanya nikaanza kufikiria juu ya like what's the easiest way? Wewe ndio mse umeishi majuu. The easiest way kulonda do Kenya ni nini? Kuna si ufikiria juu ya vitu mob, lakini there is one thing hatujaifikiria.
Mm. Mm.
Nilifikiria juu nikasema like that would be an easy way to launder.
Now, are we ready to give it up? Because we might use it.
Yeah.
Maybe it's going on currently.
Itakuwa ngumu mimi kuitumia.
The fact that umeifikiria hiyo, I'm sure kuna mtu ashaifikiria, kuna mtu anaidu basi.
So
Yeah.
kuna mtu anaidu
Oh.
Yeah.
na niko sure angaliwi. Unajua the easiest way ni nini?
Tuchanue.
Mm.
Church.
Of course.
Oh.
Church ni so easy because kile unadu ni
Of course.
Mm.
Yeah.
you have all this money, si ndio?
Yeah.
Mm.
Non-taxable.
So umepata hii do yote, you just go take a very expensive property like
Mm. Mm.
Yeah.
Malavington na nini kaa hiyo, alafu donations.
Mm. Mm.
Yeah.
So hii wiki sini blah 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 church, this money is not taxed.
Yeah.
Remember haikuwagi taxed.
Yeah.
Yeah.
Always the audit.
Haikuwagi audited.
Yeah.
Mm.
So hii church hii wiki donations ni 100,000.
By the way, church need, yeah.
Mm.
The next week donations ni 500.
Yeah.
Before ujue ni mamilioni. KRA haina shughuli, everyone.
Mm.
Alafu Kenya mkienda hapo KRA ikienda hapo inataka tax, itakuwa they are fighting God.
Mm.
Alafu wasana zima microphones. So I actually felt like that's so easy cause
Oh, yeah.
Yeah.
sasa wamekuwa kilose do.
But sasa ukidu Unaona pasta mgani inaweza shika?
Yeah.
Mimi jomoga nimerank ngash.
Yeah.
Pasta Ng'ang'a ukoga bado?
Yuko je? Unacheki kama huyo. Kuzua kaza KRA kuja anaweza zusha.
Wewe.
Anaweza watolea zile hata makende yako ni kubwa kushinda. Yeye hatakagi kujua. Yeye hatakagi kujua.
Ule usoga, ule uga chizi.
Kwanza vile saizi KRA is on some bullshit.
Huyo motherfucker bado kuaga?
Yuko.
Eish.
Ule hakuna place anaenda.
Mimi sio ni bamba kwa sababu yo chapa umati kwanza.
Nganga.
Unakuja hapo unanipatia pesa. Weka noti ndogo. Tip.
Au kitu ananiwamba nayo ni pia najua ku age jo. Aje iko 70, anafika 70 hii mwaka.
Ngasha kwa 70.
Si ndio jo?
What?
Eish. Nilikuwa nafikia kwa kitu kama 50.
Si ndio uongea mbaya? Kuna time alikuwa anaongea mbaya, anaambia watu like, anaona vile anakaa young, bado anavuruga madem. Anaambiaga watu like,
Eish. But yeah, church kulonda do, hiyo inaweza hiyo.
Yeah. Kwanza in Africa where it's so simple because like put everything under the name of the church.
Hiyo inaweza. Yeah.
Just anza hata kuperform miracles, alafu like
Acha nikuulize. You know one thing that irks me the most ni infatuation ya Africans, especially Kenyans, na church waga ni nini? Juu nakumbuka time fulani nilikuwa cheki article fulani kwa sema Mnaija fulani alikujaga KICC amecharge 5,000 a head kuombea mademo pate machali.
Yeah.
Wapate machali.
Yeah.
And I'm here chilling.
Na alipata 5,000 women showed up, wakalipa 5,000 each.
Yeah.
Hiyo ni 25M.
Mi nataka follow up through of how many of those 5,000 walimarika. Ndio to prove hii shit kani right ama ilikuwa utapeli.
Si ndio? So utapata out of hao, utapata like maybe thou wale walikuwa wanafaa kupata machali but walipata machali.
Yeah.
Alafu unajua ilikuwa like dick is free. Like unajua yani yeah.
Like I was chilling at that time. Nilikuwa kwa hao.
Tungeitwa tu.
You did not need to pay 5,000.
Angekupatia 5K kwanza.
Wewe angenipatia kwanza. Nimuundie ka hey.
Yeah, like
Man, but hii shit, hiyo, wewe unataka kuongea kuhusu scams? Ulikuwa sema ati student loans. Me, I think the biggest one ni hii story hii.
yeah, niyo.
Church.
Hii story ya church? Ay, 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 ay. Hiyo imeingiza watu box.
Alafu unajua kitu ambaya ni ukitry kuambia msee juu yake, wasee wanagetigi so defensive.
You defensive.
Why?
Watry kuambia msee like 100, mwombe watu like unajua kile si uchukuaga for granted. Kuna msee amejoke leo like ati kuna mtu alimwambia 30 years ago, alafu akafikiria ni 70s, akasikia ni 1992, alisikia kuchizi. Unacheki?
By the way, your shit ni concerning.
Yeah.
Yeah. So now take that 30 years, multiply it by 3. Unaend up like around time hakukuwa na even a single Bible in Kenya.
Yeah.
So naambia I say like at some point hapa Kenya, hii country inaitwa Kenya, there was no single Christian.
Yeah. Of course.
Does that mean that all your ancestors went to hell? Ukiambia msee hivyo, msee ana get so offended, so what, anataka kukuquotia nini Michael, sijui kuna kitabu inaitwa Michael kweli? Ama Matthew chapter. Unacheki, mwambia like zizi, hakuna mtu anakuambia like you can believe kitu yote unataka kubelieve as long as haikustop from working hard, like just work hard.
Ni kitu ilikam though. Ni kitu ilikam. Yeah. Yeah.
Unacheki? Na kama wewe ni msik, enda hosi.
Yeah.
Ushacheki mkawa sio anatoka hosi, wasotolewa hosi, msee anapelekwa church kuombewa, ana dedi akiwa njiani.
Unapelekwa church. Yeah. Yeah.
Hata hii bullshit waso
Hiyo ni kana kutoe kole nikupeleke church na kuna exam kesho. Zi, go enda laibu mzee, uchape mbuku. But ile joke ya Chris Rock nilinimaliza. Joke akasema ukiwa msem black ama Mwafrika na ukiwa Christian, you must have a very short memory. Na nasema hiyo kitu juu nasema ukigo back 90 years ago, maybe let's say 100.
Yeah. 100, yeah.
Hautapata mtu kwa family lineage yenyu alikuwa Mkristo.
Christian, yeah.
So hizo ni swali lazima ujiulize. It's an uncomfortable question to ask, but you must go through it.
Yeah.
Lazima uulize.
But I think reason wase uogopa ni fear, because I don't know kama ile time zako ulianza ku question religion ulikuwa afraid, because mi nilikuwa afraid sana,
Yeah, it was fear.
Sana.
because unajua ule Mungu umepaintiwa is not a friendly dude.
We, ule mjamaa.
Ni msee mwingine
So,
Ule mjamaa ni ule msee.
ule msee anakupenda lakini atakuchoma forever na anakupenda.
yeah.
Ule mzee, hey, ule Old Testament, ule ni OG sasa.
Unacheki? Yeah.
Unajua alikuja akaiosha osha na historia ya New Testament.
So cause mi ilikuwaga like the first time ndio nasikiza watu kaa kina Dead Prez wanabonga mbaya, niko like, hey. Unajua ile like ni fuck your Bible, eh?
So touch.
Get on your knees and praise my rifle.
Yeah.
The first time nilisikia hivyo jo, Buddha tu, niko like, hey, Buddha jo, usinigonge na hii kitu jo.
Ukupeleka mahali. Ewe.
Kuna siku nilikuwa naongea mbaya kwa studio, wase wakaepa. Eti wanaweza chapwa na nini juu yangu.
Na lightning.
Azi.
Nilisema kitu, kuna kitu nilisema juu ya Jesus. Na mimi nakwambia tu ukweli.
Nuko ai.
Like mzee wenyewe alikuwa carpenter.
Mimi yeah.
Kuna kiti yote iliseviwa mahali.
Ai.
Ile tunaweza onyeshwa ati hii ilitengenezwa na babaye.
Bana.
Because Wase wengine wote kuna kuwaga na artifact zimepatikana mahali.
Ukweli. Ukweli.
Huyu mzee hakuna hata kiti.
Ukiangalia hata from a historical perspective, I add up.
Si ndio? Lakini sasa
So nikisema hivyo wasema ati, wacha tuwepe huyu mzee tunaweza chapona. Lakini unajua
Unasema hakuna hata sandals zilipatikana akiride punda huko Jericho.
nini imeniremind?
nini,
Alikuwa Jeri mpaka Salem.
Si ndio je? Ama hata punda yake inafaa kuwa iko alive bado. Unajua ile punda ilikuwa special jo. Unajua haifai iko ina. Alafu sasa kitu nini, kitu interesting jo story, kuna actor fulani anaitwa Tim Kingo. Kuna kitu aliniambiaga sijaisahau mpaka leo. Mpaka mumwambiaga Buddha jo sijaisahau hiyo kitu. Kwa sema like, do you know that all African religions hazikuwa na heaven na hell?
Yeah. Hii ni concept ya mlami.
Hazikuwaga nayo. Hii threat ya ukifanya hivi utakuwa. So we were just good people as Africans, tulikuwaga tu wase.
Yeah. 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 That's why hiyo wase kusema ati hiyo bila religion kungekuwa na chaos. Hiyo ni concept iko based on nonsense pia. Kwa sababu ndio I think hiyo ndo concept ya religion ni kama ilikuwa ni kucontrol umati because guys were out of control huko kwa desert, wako confused and all that stuff.
Yeah. At the
But saizi na wase bado wanaweza kuwa civilized.
Hata imenikumbusha, talking about that, kuna dem fulani ilikuwa Safari Rally. Oh, shida hii internet join ni haiconnect. So kuna dem fulani like daughter in law wa mtu fulani alikuwa na meet CS Amina, alafu alikuwa amevaa like top yake ilikuwa like katumbo cut, unacheki. Alafu mafala ziko hapo zinazusha, ziko like how can you meet a CS with sijui kama alikuwa daughter wa msaitwa Otiende Amollo ama ilikuwa nani, ilikuwa just a picture. Mafala zimezusha juu dem amevaa tumbo cut, tumbo
Tumbo cut.
Yeah.
inawezaonekana.
Yeah.
These are African men. Like motherfucker, just Google Turkana.
Of course.
Titties.
Yeah.
Matiti ziko nje. The only reason hatuwezi weka matiti za Turkana ni juu ni YouTube.
Yeah. Yeah.
Ungeziona hapo jo.
By the na unajua hiyo perversion ikukuwaga mtaani. Mimi nakumbuka tuki grow up ulikuwa unazonta mother ananyonyesha mtoi kwa dinga, haikuwa story. Majuu wana consider hiyo ati umejiexpose.
Yeah.
So majuu mother hata hizi nyonyesha mtoi kwa dinga.
Lakini siku hizi kuna hiyo ma naturalist. Nilikuwa nikicheki like white women akisema like I'm going to breastfeed my kid, I don't care, patriarchy nini.
Oh yeah. I'm now shaving my armpits, I'm letting my pubes grow. Unafuga dread hizo zako. Buda, hey, hebu imagine umeenda umeanua mshi. Umeanua mshi jo, umetoa hivi ngodha jo, unapata na dread hizo zako hapo down. Hey, buda.
Lakini hiyo pia imeniremind, ukitaka kujua, I think everything waga na extremes zake.
Hey, naweza choka.
Pia kuna extreme wokeness. Juu kama for example, mi ni msee napenda nani sana, na niko napenda Brand Nubian.
Of course.
But kuna time Lord Jamar ametoa like the most bullshit out of his ass.
Akina Lord Jamar. Sadat.
Hii dude ilikuwa inazusha ati wase wanapenda dem amenyolewa. Ati it seems now you like young girls.
Ai.
What?
Yeah, ilitoaga hizo.
Hiyo ni opinion ya ujinga.
Like ati nini,
Si Jada Pinkett Smith akona kipara. Wewe si mtu mdogo.
alikuwa anasema hivyo ati alikuwa anamaanisha nini? Ati kwa unapenda kaa nyese imenyolewa.
Oh, nimeshika.
Brazilian.
Ati inamaanisha unapenda nini?
Otoi.
Hiyo ni ufala.
Unapenda some bullshit like that.
Ah.
Acheki. Like wase wagon, unasemaga like wokeness, unaweza kuwa too woke.
So inafaa kugrow hiyo ikuwe ni oge inazidi saa zingine. Yeah.
Unacheki?
Ah, so left. No, hata saizi unachiki kuna hiyo cultural shift steto. Yenye wasi wana move to the right. Juu so left saa zingine waga wanazidi.
Yeah. Wamekuwa too woke.
Wanazidi mbaya. Hata mimi mwenyewe like I'm all for like healthcare, education, but ikifika hizi ma civil rights, I mean si civil rights, ikifika hizi ni personal rights kama mimi na lean to right.
Yeah.
Juu najiambiaga yeah, so amezidi.
'Cause hata ikikam to story ya LGBTQ, mefika level nataka kuniambia ati siwezi ita mtoi wangu boy ama girl. Ati mtoi ndiye anafaa kuniambia if there is a boy ama a girl.
Yeah, hiyo ambiguity hapana, haiwezi.
Nacheki. Alafu sasa shida ni ufanya mtoi yuko 12 years old aende operation, alose organs zake, alafu akiwa older I feel like I made a mistake.
Yeah. Yeah.
Nacheki. Because inasemekana adults kulikuwa na study kwa inasema like over 65% of adults who regret after your surgery.
Na ni irreversible, ni irreversible. Yeah.
These are adults.
Yeah.
So tunabonga juu ya mtoi. Umecheki vile nani Charlize Theron na risk kale kamtoi ka black. Umecheki hiyo bullshit.
Z.
Ana ka boy fulani ka black ali adopt from South Africa. Wewe ukadressisha ka dem, ukataka kuwa dem. Of course anataka kuwa dem because you are a woman.
Ish. Of course, yeah. Hakuna chali kwa keja.
He's always with you.
Hakuna chali kwa keja.
Unacheki hiyo bullshit.
Yeah.
And that's the liberal bullshit.
Yeah.
Like imefika level fulani.
Yeah.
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 Cause mi ni simple. Mi mtu akizaliwa nione dick niko it's a boy.
Right?
Kale design ya Mufasa. Hakuna stories Unacheki, like eventually if you are an adult and you want to identify vile una identify, lakini ukiwa mtoi mimi ndakutreat kama mtoi.
Yeah.
Acheki the same way siwezi achia mtoi wangu saizi anze kuniambia sijui do hivi hivi.
Yeah. Yeah.
So
Dwyane Wade ule msawa bake. I think aligeuza mtoi wake. Yeah.
Yeah, the thing is,
Dwayne Wade iko na hiyo.
Yeah.
si kwa ubaya, but wao husema the empire will crumble on its own whatever.
Yeah.
And inaonyesha tu cause at some point watakuwa wao peke yao ndio wana nini hivyo.
True. Yeah.
The rest of the world watakuwa tu na shughuli zao kama kawaida, because I don't think hizi vitu ziko Brito, ziko Europe, ziko wapi.
Yeah. Na mimi kitu musema. Yeah. Yeah.
Hizi vitu ziko tu America. And nah.
Na zitakam though, zitakam hapa. Buda.
Kuna itachukua time.
Itachukua time. Unajua uzuri wetu, wewe chekena vile development imechukua time. Hii bullshit itachukua time.
Itachukua time, and by
Cause
Yeah.
the time itafika hapa, either huyo nani tumekuwa tukingojea hizo miaka zote atakuwa amerudi, ama kuna kitu itakuwa tumetutoa hapa.
Yeah. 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 Hiyo kitu ilinibambaga once na Uhunye, alikuwa na interview na Amanpo.
Cause
Akamuulizaga, oh, Obama amekamuko hivi amesema manzee wasianze kutirimba na kunyenyenyenyenye hizo story zao. Aka Uhuru alimwambia that's a non-issue in Kenya. Na ikazimiwa hapo. Ati alafu ati huo Poko anasema ati, hey, are you afraid you're going to get in trouble?
Cause unajua hii kitu
Who are you to question a sovereign head of state?
yeah.
Eh?
Cause hii kitu ni simple sana. I think nini mistake imehappen na LGBTQ ni hao wenyewe ndio wameanza kufanya sex na define lives zao.
Yeah, na if I
Umecheki hiyo design? Like hakuna mtu anajali about what you're doing in your bedroom.
No, no. Yeah, exactly.
So acheki, mi siwezi chukia msee juu yuko gay.
Hata mi siwezi.
Nacheki, I don't have your time, I don't have the energy.
Yeah.
Yeah.
The only thing hautafanya ni usifanye nianze kuchange syllables zangu.
Yeah.
Si syllables, ni pronouns
Pronouns.
Pronouns, yeah.
zangu.
Yeah. Them, they.
Ukifanya nianze kuchange pronouns ati they,
Yeah, yeah.
There.
fuck you.
Referring to a single person, which mi muda wangu wa English wa prime akasikia naongea na ita mtu ati them na ni mtu
Yeah.
Yeah.
mmoja.
Yeah.
I am sure she would be mad as hell.
Itakuwa ni bullshit.
Eh?
Itakuwa ni bullshit. Alafu pia mi kika mingi tu story za gay, na hapa ndio place neza chomwa ni mu believing men can be gay.
Yeah.
Women si believingi. Unajua hii ni sexist.
Ah, women. Yeah.
Zack.
No, no. Madem ni party starters.
Na nikwambie kwa nini mu believe si sex, nini si gay ni the minute you have a strap on, you
You like dick?
By the way,
like dick.
Yep.
of course.
Just because it's plastic, that means kwanza wewe you are more straight than these other women. Because these other women can deal with a flaccid penis.
Yeah. Yeah.
Your penis has to be hard full time.
Yeah.
Unacheki? So hakuna musemaga like I don't know enough gay dudes, but there is no gay dude walking around na nini pocket vagina.
Uko right. Uko right. Yeah. Yeah. No way.
Unacheki?
Yeah.
So huwezi claim uko gay. You're like, wow, how does this work?
Azi.
Like wako na afu ushacheki ma weapons ama lesbians waga nazo.
Yeah.
Yeah.
Where?
Hauna chance.
No. Buddha.
Akona kitu hivi 12 inch ya plastic.
Where?
Hai go soft.
Nakaa rungu ya mse wa GSU.
See? Yeah. Hai go soft. Alafu in the woke era hauwezi sema like you're not gay.
Yeah.
Yeah.
You're just full of shit.
Yeah.
Yeah.
This dude is gay.
Yeah.
Yeah.
Womse like ana change like the whole definition of sex.
Yeah.
Take your design.
Yeah.
Like yeah, anafaa kuwa na penetrate, he's getting penetrated.
Yeah.
This is a gay person. You
Yeah.
Ish.
are supposed to be penetrated, you are being penetrated.
Ish.
Unacheki?
Yeah.
And when you're not being penetrated, you're penetrating someone using the same things that a dude would use.
Yeah.
Everything a gay woman does to a gay girl, neza do to that woman. Unacheki?
Yeah.
Yeah.
Lakini everything that a gay dude does to a gay dude, a woman would never do that to.
Yeah. Yeah.
Unacheki?
Yeah.
But uko right though, kaa mademu wawili wako pamoja na wanatumia strap on.
Yeah. Yeah. Si ndio?
Ari Spears I think alikuwa na hii special alikuwa anasema inamaanisha wewe unapenda deki, you just don't like the bullshit that comes with it.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so unacheki. Alafu kiwaambia hivyo wana jam.
Of which is very easy to like get the bullshit out of me. Just tell me, Zach, I don't want your bullshit.
Yeah.
I just want the dick.
Yeah.
I'll shut the fuck up.
In fact, most men would
Like you see,
I'll be quiet.
actually agree with that. Yeah.
Zach, unajua unasahau kwa nini? You have a normal dick. That means at some point unanidi kukam. Si ndio? So you might disappoint her.
Yeah.
Because unajua ile kuna kuwaga ile ya kamigi by accident. Kale ka slippery nut.
Itoga Judas Iscariot.
Kwa kijaka inakuanga, ushaisikia ya kijaka?
Uh-uh.
Kijaka inakuanga ati msee akiapologize. Oposorena. Hiyo oposorena ni imetoka by accident. Unacheki? So unacheki? Wewe inaweza kutoka by accident. Strap on haitatoka by accident.
Yeah.
Akitaka like ushai notice kile unaweza kuona do when a dem you're getting busy, si ndio?
Yeah.
Alafu dem akwambie now I want you to fuck me hard.
You with a normal dick, a normal dick iko na limitations.
Yeah, of course.
Because at some point it's going to bust a nut.
Eish.
Plastic haina limitations.
Boss.
Alafu amemaliza na plastic, you go like, you can't do anything. This girl is but no, she's not.
No, but ukiuliza hapa dem, hizo vitu zao manze, hauwezi compete nazo.
Yeah, always compete nazo.
Eh?
Yeah.
Yeah. So mu usemaga like hata ni cancel. Me na believe they are gay men. I don't believe kuna gay women. As long as me dem as kaujaitumia a strap on in your life,
Yeah.
Then you get.
then you're gay.
Yeah.
Lakini kwa ushaitumia any strap on nini nini, you are not.
Una mimic tu.
Oh, na mimi kwenda huko toka hapa.
Yeah.
Hakuna like every device wanatumia is what, cause a dude will end up using like even rasa yake. Unajua hii rasa haikuwa designed for his shit. Unacheki?
Yeah, bana.
Literally I may go the extra mile.
This.
This is a gay person.
Eish.
You are not gay. You're just using the vagina. Like, ni vagina tu na you like toys.
Eish.
Yeah.
Ni noma.
Yeah, hautaki limitations. Zach, see at the bullshit. It's the limitations that come with the dick.
Yeah.
Dick iko limited.
Kweli. Yeah, iko limit.
Ushaionaga ile time na get busy na dem akisha kwambia now I want you to fuck me. Ushaona hiyo tunuts tunakuwaga like, hey, we need to come out.
We need.
Na tukikame out msede iko like, ah, mi kazi yangu, my work was to fertilize.
Hey, noma.
Yeah.
Hizi raha zingine.
Noma.
Lakini ukiwaambia hivyo unajua hiyo sema ukiwa huko majuu kwa unaweza canceliwa.
We, ni noma.
Yeah.
Kuzanicheketea saizi ati in the US hauko allowed kuita women ati hauko allowed kusema that people who can give birth are women.
But miko